Haya, karibu sana tena kupitia hapa Voice Kitaa TV. Zipo taarifa nyingi ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini wacha tuitazame taarifa ambayo inahusisha klabu ya soka ya Yanga, David Molinga Falcao ambaye anazungumziwa kwamba hajasafiri na kikosi ambacho kimeelekea pale mkoani Shinyanga. Lakini pia taarifa nyingine za chini zinadai pia hata BM3 namzungumzia Bernard Morrison pia na yeye hajasafiri na timu, na sababu pia za Morrison hazijawekwa wazi, lakini David Molinga Falcao amezungumza pia yeye mwenyewe na kuweka wazi kwamba kitu ambacho kimetokea na kusababisha yeye kutokuwepo kwenye safari ya kikosi ambacho kimeelekea pale mkoani Shinyanga. Yako mengi zaidi utayafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana. Taarifa zote zimekula blue tiki kwa ajili ya kuweza kukufikia wewe popote ulipo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa wewe ambaye umefanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa nazo popote pale ulipo. Unaweza kunifuata mimi kwenye ukurasa wangu wa Twitter peke yake pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. David Molinga Falcao ni mshambuliaji ambaye anaongoza kwa kufumania nyavu kwenye kikosi cha Yanga, lakini ndiye mchezaji ambaye pia ni miongoni mwa wale ambao hawajasafiri na kikosi cha timu hiyo. Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, alifanya mazungumzo wakati wakiwa safarini na kuweza kueleza ni kipi ambacho kimeweza kuweza kutokea. Je, ni kweli David Molinga, taarifa zinazoeleza ni kwamba amegoma ama likoje hili?
Nadhani mwanzo ulipewa utangulizi mzuri, sio kwamba ameachwa. Alikuwemo kwenye kikosi kwa mimi ninavyofahamu kwamba miongoni mwa wachezaji 22 ambao walikuwa kusafiri, lakini kwa bahati mbaya kwa kuna kutokuelewana kusema kwamba yeye alikuwa hayupo kwenye safari na mwalimu anasema yeye panga kwenye safari na hayupo, na mambo yote yalikuwa yanaonyesha kwamba alitakiwa kusafiri. Kwa hiyo hata asubuhi ilibidi meneja aende kuongea mlangoni kwake, nyumbani kwake, kwamba bwana, vipi, kwa nini ukuwa kambini? Mbona natakiwa uwe kambini? Sasa hivi gari iko nje, tunakusindikiza katika safari. Kwa hiyo yeye alitoa sababu zake za kwa nini asingeweza kusafiri safari hii ya leo.
Lakini ye mwenyewe anasema amehudhuria mazoezi yote, kwa nini agome kwenda? Inaonekana kama kuna wachezaji wanapendelewa, na hivi karibuni Mkwasa alionekana kama hamkubali hivi Molinga, inatajwa kwamba ndo kitu ambacho kimechochea haya.
Haya mengine mimi sitaki kuyazungumzia sana, wala hayana afya na sasa hivi. Ishu ya msingi ni kwamba sisi tulikuwa tunakwenda Shinyanga na yeye ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wawepo kwenye safari. Kwa hiyo kama hakuwa na taarifa au alikuwa na taarifa lakini ametoa sababu zingine, haya yatajikia baadaye. Sasa hivi swala la msingi sisi tuko safarini na yeye hayuko safarini, lakini tunasema kwamba sio mara ya kwanza, kwa sababu unakumbuka Moshi pia kulitokea sintofahamu hiyo, na tulipokuwa tunakwenda Namungo pia ilitokea sintofahamu hiyo. Kwa hiyo sio swala jipya.
Haya, ni mtaalamu huyo, umeweza kuweza kusikiliza hayo mazungumzo. Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, ameweza kuweza kueleza kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa. Lakini sasa David Molinga mwenyewe ambaye ndo mhusika mkuu ama anayezungumziwa kwamba amegoma ama hajasafiri na timu, huku kukiwepo na maelezo mengi ambayo yanatolewa ama vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na yeye kutokujiunga na wenzake ama kutokuwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga ambacho kimesafiri mpaka mkoani Shinyanga. Mapema David Molinga Falcao kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, na hii sasa mimi naisoma kutoka kwenye ukurasa wa EFM ambao ni wa Instagram, waliweza kuweza kuweka taarifa hiyo, kwa sababu sina uhakika sana na ukurasa wa Instagram wa David Molinga Falcao mwenyewe ambaye anazungumziwa ama mhusika mkuu, lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa EFM Tanzania waliweza kunukuu ama waliweza kuweza kuchukua kile ambacho alikiandika David Molinga na wao wakakikoti jinsi ambavyo kilivyo na kinasomeka hivi: tangu mazoezi ilipoanza sikukosekana hata siku moja. Jana baada ya mazoezi, yani juzi sasa, jina lilikuwa, anasema kwamba jina halikutajwa, ndio sababu ya mimi kurudi nyumbani. Sasa saa 10 alfajiri naona meneja anakuja kunigongea kwamba natakiwa kusafiri. Mimi kama binadamu, mimi kama mchezaji natakiwa heshima. Siwezi kuamka saa 11 alfajiri bila chochote na unaniambia ondoka niondoke wakati jina langu halijatajwa. Roho inaniuma. Ni baadhi ya maneno ambayo ameyaandika David Molinga Falcao kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Na pia David Molinga Falcao pia aliweza kusikika kupitia Sports HQ ya EFM, pia akizungumzia kuhusiana na hilo ama alivyozungumza kupitia kwenye kipindi hicho na kusema kwamba amekosewa heshima, yeye hakugoma kwenda Shinyanga kucheza na Mwadui, ila Yanga hawakufuata utaratibu wala kumpa heshima yake na mchezaji. Ndivyo ambavyo yeye amechukulia ama hivyo ndivyo ambavyo yeye aliweza kuweza kutafasiri ama kila ambacho aliweza kuweza kukizungumza. Na taarifa ambazo zipo, mwenyewe anasema kwamba nimeongezeka kilo 3 tu jamani. Molinga ambaye amezungumza kupitia kwenye kipindi hicho cha Sports HQ na kusema kwamba kukanusha kwamba vikali tetesi za kwamba yeye ameongezeka kilo 12. Molinga namnukuu anasema kwamba wewe Mua Twalibo, najua una akili sana, jichukulie kama ukiongezeka kilo 12 kwa chakula gani mwanadamu anaweza kuongeza kilo 12 kwa miezi miwili? Waulize watu wa taarifa hiyo, kabla ya corona nilikuwa na kilo ngapi na baada ya corona nina kilo ngapi? Nilikuwa na kilo 85 na sasa nina kilo 88. Ni maneno ambayo ameweza kuweza kueleza David Molinga ama kukazia zaidi kuhusiana na hilo na kusema kwamba anasisitiza kwamba kilo 3 zilizoongezeka ni kwa sababu msimu wa corona alikuwa anafanya mazoezi peke yake, ndicho ambacho kilipelekea yeye kuweza kuongezeka uzito wa hizo kilo 3. Kwa hiyo si kilo 12 kama ambavyo taarifa zilitoka mwanzo, na David Molinga amekanusha juu ya taarifa hizo ama ameweka wazi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na yeye kuweza kuongezeka hizo kilo, na inaonekana ndiyo sababu ama ndicho ambacho kimepelekea yeye kushindwa ama hajasafiri na timu. Wengine kocha ameona kwamba hawezi kuweza kumtumia kwenye michezo huo ama kwenye michezo ya hivi karibuni, pengine labda mpaka sasa hakikishe kwamba uzito wake unapungua. Lakini pia mbali na David Molinga Falcao ambaye hajasafiri na kikosi cha Yanga, pia taarifa ambazo ninazo hapa zinaeleza kwamba pia hata mchezaji tegemeo ama mchezaji hatari ndani ya kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia BM3 Bernard Morrison, pia ni moja ya mchezaji ambaye hajasafiri na wenzake ambao wameelekea pale mkoani Shinyanga, na wakati huu ambako ishu ya David Molinga kudaiwa kugoma pia imeambatana kutokuambatana na timu kwenda Shinyanga kwa mchezo dhidi ya Mwadui ambao utapigwa tarehe 13. Imebainika kuwa hata winga machachari wa Yanga BM3, namzungumzia Bernard Morrison, hajasafiri na wenzake kwenda huko kwa sababu ambazo hazijafahamika. Kwa kifupi ni kwamba hazijawekwa wazi. Yanga inatarajia kuweza kucheza na Mwadui Football Club siku ya Jumamosi, yani tarehe 13 kama ambavyo nimeitaja, katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwenye uwanja wa CCM Kambarage, ukiwa ni mchezo wa kwanza tangu ligi iliposimama tarehe 13 tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2020, na hili kutokana na tatizo la janga la corona ambalo liliweza kuweza kusababisha ligi kuweza kusimama. Kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ndiye atakiongoza kikosi hicho, anasema kwamba Morrison hakuwepo kwenye basi la timu wakati linaondoka na hakukuwa na taarifa zozote za kukosekana kwake pamoja na kujumuishwa kwenye orodha ya wachezaji waliotakiwa kuweza kusafiri. Mkwasa anasema kuwa meneja wa timu hiyo Abeli Mziba ambaye alifanya juhudi za kuweza kumpigia simu lakini ilishindikana na waliamua kuondoa gari baada ya kusubiri kwa muda mrefu zaidi. Namnukuu hapa, sina taarifa zozote kuhusiana na kutokusafiri kwa Morrison. Tulifanya kila jitihada za kufanikiwa, hivyo labda uongozi wana taarifa zake kwa sasa, ambako sasa alikuwa akizungumza Master wakati wanakaribia kufika Dodoma, na alivyozungumza kwa njia ya simu na chanzo cha gazeti la Mwanaspoti ambao ndio waliweza kuweza kufanya naye mazungumzo. Na Mkwasa anasema kuwa mchezaji mwingine ambaye hajasafiri ni kipa Metacha Mnata ambaye mke wake amejifungua baraka hizi, na Papi Kabamba Shishimbi ambaye yeye nafikiri kwa ushauri wa daktari alishauriwa kwamba asisafiri, lakini pia yuko Banka Mohamed Isa ambao ni wagonjwa, lakini pia Hassan Bumbuli ambaye amenukuliwa na kukiri kwamba kukosekana kwa Morrison katika msafara huo. Namnukuu anasema, mimi sipo kwenye gari hili la wachezaji, naelekea Shinyanga. Ni kweli kuwa Morrison alijumuishwa na hayupo kwenye huu msafara, sijui kuna shida gani, lakini mipango inafanyika kumfanya yeye na kipa Metacha na kocha mkuu Luki watakuja Shinyanga kabla ya mechi, kauli ambayo ameitoa Hassani Bumbuli. Sasa hiki si ndo kile ambacho Bumbuli pia amekieleza kwamba kilitokea wakati ule ambako Yanga walisafiri paka pale mkoani Lindi, alafu kuna baadhi ya nyota wa kuweza kusafiri na kikosi hicho. Pengine imewezekana tena hili limeweza kuweza kujitokeza, lakini hivyo ndivyo ilivyo, ama taarifa ambazo zipo na nimekufahamisha, umefahamu kipi ambacho kinaendelea. Mtazamo wako wewe sasa ni upi? Andika maoni yako, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.